Media TV, siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Ni uti wa mgongo katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Kilimo sio tu chanzo kikuu cha chakula na mali ghafi za viwanda, bali pia kinatoa ajira kwa zaidi ya 65% ya Watanzania. Sekta hii ya kilimo inaendelea kuwa kiini cha maendeleo ya taifa letu. Kwa hivyo sisi kama NBC tunajitahidi kuendelea kuunda bidhaa na huduma mbalimbali zinazolenga kuinua wakulima na hatimaye kuboresha ufanisi wao katika biashara ya kilimo. Ndugu mgeni rasmi, benki ya NBC kwa kuitikia wito wa serikali ya awamu ya sita na kuchangia katika kufanikisha ajenda ya 1030 ya kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo kutoka 5% hadi 10% ifikapo mwaka 2030, imebuni huduma mbalimbali ili kuchagiza ufanikiwaji wa wito huu. Miongoni mwa huduma hizi ni kampeni yetu ya Shinda Mechi Zako Kinamna Yako na NBC Shambani wilayani Mbinga. Inatoa elimu ya kifedha kwa wakulima na kuongeza motisha na ufanisi wao katika uzalishaji wa zao la kahawa. Lakini pia kampeni hii inakwenda sambamba na mafunzo kama vile bima ya mazao na afya, huduma ya uwakala kidijitali, mikopo ya zana za kilimo na pembejeo, ujenzi wa maghala ili kuchagiza wakulima na vikundi vyao katika zao la kahawa. Ndugu mgeni rasmi, hii ni mara ya pili kwa kampeni ya NBC Shambani kwa mkoa wa Ruvuma, lakini kampeni hii ina misimu zaidi ya mitatu katika mikoa mingine kama vile Mtwara, Pwani, Songwe, Mbeya na Lindi, ambapo benki iliadhimia kuweka msisitizo na kuinua kiuchumi wakulima na vyama vya mazao mbalimbali. Tunajivunia kuona mabadiliko makubwa ya uzalishaji na ukuaji wa uchumi kwa wakulima katika mikoa hii, na bado tunaendelea kutoa huduma mbalimbali ili kuinua kilimo na ufugaji katika sehemu mbalimbali za nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na uzinduzi wa kampeni hii kwa wakulima wa zao la kahawa wilayani Mbinga, pia tunatoa huduma mbalimbali kwa wakulima ikiwemo ufunguaji wa akaunti za wakulima ambazo hazina makato ya mwezi na ina gharama nafuu za kutoa pesa. Tuna akaunti ya mkulima inayomwezesha mkulima kupata faida kila mwezi kwa salio zaidi la 500,000. Huduma za mikopo kwa mkulima mmoja mmoja kwa ajili ya zana za kilimo kama matrekta, mbegu bora za mifugo na mikopo kwa vyama vya ushirika kwa ajili ya pembejeo na malipo ya awali ya kupitia stakabadhi ghalani. Vile vile tunatoa huduma za bima ya afya kwa wakulima kwa kutambua umuhimu wa afya bora katika kujenga uchumi na maendeleo. Hivyo basi, benki ya NBC inatoa elimu ya bima na huduma za bima kwa wakulima ili kuwapa uhakika wa matibabu wa afya zao na familia zao. Pia tunatoa huduma za bima ya kilimo. Bima hii imeonekana kuwa na faida sana kwa wakulima wa mazao, hasa mazao ya msimu kama zao la kahawa, ili kuwakinga wakulima na majanga yanayoweza kujitokeza kulingana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu mgeni rasmi, kupitia uzinduzi huu wa kampeni ya Shinda Mechi Zako Kinamna Yako na NBC Shambani, wakulima wataweza kujishindia vitendea kazi mbalimbali kama vile spray pump, pampu za kupuliza kahawa, kifurushi cha pembejeo na pikipiki. Upande wa AMCOS na Union watapata fursa ya kujishindia guta, pikipiki ya matairi matatu. Naomba nichukue nafasi hii kuwasihi wakulima wa zao la kahawa na AMCOS au Union kuchangamkia fursa hii na kufungua akaunti ya NBC Shambani na kupitisha mazao yao ya msimu huu ili kupata nafasi ya kuingia kwenye draw na kujishindia zawadi mbalimbali. Kampeni hii inawalenga wakulima mmoja mmoja, AMCOS na Union ambao wataweka fedha za mauzo kwenye akaunti za NBC Shambani. Kila mkulima aliye na akaunti Na anayeendelea kuweka pesa atapata nafasi ya kuingia kwenye draw na hatimaye kujishindia zawadi mbalimbali kupitia kampeni hii. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe.
Wakiuguliwa wao wenyewe au familia zao wasipate shida. Kwa hiyo tutawapa elimu juu ya bima ya afya, lakini jingine pia kubwa zaidi ni elimu juu ya bima ya mazao, ili anapotokea wadudu, sijui imetokea ukame, mkulima asio na wasiwasi kwamba amepoteza. Kwa kuwa karibu na NBC, kwa kufanya biashara na NBC, basi moja kwa moja ana uhakika kwamba ikitokea ukame au janga lolote, basi ana uhakika hajapoteza kama mkulima. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tutawaelezea, mwaka jana tulifanya, lakini mwaka huu tutarudia juu ya akaunti zetu za NBC Shambani ni za tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili nikwambie hii akaunti zetu za shambani za NBC hapa nithibitishe tu, mwaka jana tuliwapa elimu. Wangapi wana akaunti za NBC shambani hapa? Onyeshe mikono juu. Wangapi wanapata faida kila mwezi? Mheshimiwa mgeni rasmi, akaunti zetu hazina makato, lakini kila aliye naye akiwa na fedha kule tunampa faida. Hakuna mwingine yote, hakuna taasisi nyingine yote inafanya. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti tunacho. Na wale waliopata fursa, naamini kama mzee hapa atakuwa anafurahia kwa sababu anaona hazikatiki bali zinaongezeka, si ndio? Kwa hiyo hii ni kitu cha tofauti ambacho tunawaelimisha wakulima na vyama vya msingi. Vile vyama vya msingi ambavyo vina akaunti na sisi, wangapi wanapata faida kwenye akaunti yao kila mwezi? Mbona Mheshimiwa mgeni rasmi, vyama vya msingi vinapata faida. Huko nyuma sio kitu ambacho kwa kinafanyika, lakini sisi NBC tumekuwa wa kwanza. Kwa kuna vyama vinapata milioni 2, milioni 3, wengine vyama vikubwa huko maeneo mengine nilishuhudia mpaka milioni 20 na kitu faida kwenye akaunti ya chama cha msingi au chama kikuu. Kwa hiyo haya ni mabadiliko makubwa kwenye benki yetu, na ndio maana tumeona ni vizuri pia tukawaelimisha wakulima wakaweza kufahamu. Lakini pia huduma mbalimbali za mikopo, mikopo ya maghala, mikopo ya zana za kilimo, lakini na vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza vikawawezesha kwenye biashara yao. Lakini pia na huduma mbadala za kibenki, kwa maana ya huduma za kidijitali na huduma za mawakala. Lengo ni kupunguza gharama za utoaji, gharama za uendeshaji kwa mkulima. Kwa wanapata elimu hapa, mkulima kule alipo, kama yuko Nyasa hana sababu ya kuja NBC hapa Mbinga. Kule alipo anaelekezwa kwamba anaweza akatoa hela zake kupitia NBC Kiganjani, au anaweza akatoa fedha zake kupitia kwa wakala. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalifanya na tunalifanya kwa uhalisia, sio kwa kusema tu. Watu watafanya hapa practical, kuona kwamba huyu ametoa amemwekea huyu, huyu ametoa kwa wakala na kadhalika na kadhalika. Hivyo ndio vitu ambavyo leo tutawapitisha pia wakulima kwa mara nyingine. Baada tu ya mgeni rasmi kuondoka, basi mada hizi zingine zitaendelea na baada ya kutuzindulia kampeni. Kwa huu ni mwendelezo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, wa hizi huduma ambazo sisi kama NBC tunazitoa, na lengo kama nilivyosema ni hilo, kuhakikisha wakulima tunaofanya nao basi wana elimu ya masuala ya kifedha. Kwa hizi tutaendelea nazo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mada hizi mara tu baada ya uzinduzi wa kampeni hii. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza muda, nitamwomba
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu, kwenye bio kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Asante kwa kutazama Jongo Media TV.
Jongo Media TV, siku zote tunazidi kawaida, kawaida, kawaida.